Huyu mwamba sasa nakwambia tena alitaka kufa na mimi. Nilikubali afu kajaa. Wao nimekaa hapa naning'inia.
Dade.
Sasa hawa wanaopiga mbavu kwa Josephat ndio wamefanya bwana niachie.
Okay.
Kabisa nikasema yeah, hili roba. Hata kama nilifanikiwa kukimbia, lakini hawakujua mimi na maumivu gani nayasikia ndugu zangu.
Oh.
Chumba kimoja na pisi hizi nyumbani hapa. Anamshipa mkono mmoja kuweka mtu huyu. Yaani unaniambia una labii, alafu labii yenyewe unionyeshe. Kanipa katasi cheupe. Haki cha kunikabidhi tu mimi. Kumtisha tisha tu mama Charlie. Akazimia. Yule babu naye nikapiga sana.
Du.
Zilinitoka. Huyu alitoroka kituo cha polisi, sitaki kutaja kituo. Yule jamaa plaza vipi unachafua sio yani akabidi kuchafua. Basi karudi nyuma katafuta kitofali karudi. Wewe mitaa yote kamharibu haribu afu shati jeupe yote likaloa damu. Akamwambia sikiza mawili uende kituo cha polisi hospitali, chagua moja wapi pa kwenda. Kituo kipo Tandale, hospitali iko Tandale.
Bwana, niko na Jay kama kawaida na kama ambavyo nilikuahidi tunaendelea na stori yetu, harakati zetu za uswazi kabla hapajaitwa uswazi, uswahilini. Kipindi hicho watu walikuwa wanaishije, maisha yalikuwaje? Sasa hivi maisha yamebadilika sana na watu wamebadilika, na bila shaka nafikiri vijana wengi wamekuwa bize kwenye harakati za kutafuta pesa, kitu ambacho ni kitu kizuri zaidi, lakini kipindi hicho bwana, harakati hazikuwa nyingi sana za utafutaji wa pesa. Sasa hivi fursa nyingi sana. Kwa hiyo vijana wengi walikuwa wanajikita katika makundi ya mambo ya usela, mambo ya uhuni, eh? Na watu wengi sana wameumia, wengine wameishia jela hivyo, lakini kuna wengine ambao walikuwa wanajitambua kama Juma hapa, yeye ameweza kujitambua, hakuwa hata kuvuta bangi na ameishi na watu wa hivyo.
Enzi hizo watu walikuwa wameoga. Yaani imani.
Okay.
Watu wameroga kweli. Mimi macho yangu haya nishashuhudia, tulikuwa tunakaa na mtu marehemu Mungu amlaze, anaitwa Godi. Godi Chizi yule. Kimwona 50 Cent yule, nasema huyu ndugu yake. Sikuwa namtaka copy ya 50 Cent.
Okay.
Godi Chizi.
Okay.
Huyu alitoroka kituo cha polisi, sitaki kutaja kituo. Ila alitoroka, inavyosemekana alitoka, anafunguliwa mtu, aingizwa mtu akatoka.
Kwa nguvu yani.
Sio kwa nguvu blaza.
Eh.
Mpisho kwa mipisho. Macho kwa macho yani. Dawa kwa dawa inaitwa hiyo.
Du!
Yeah.
Katoka kiulaini tu.
Yeah, simple to simple clear. Ingia mtu mimi natoka. Siku hiyo, mwamba kaja home.
Fresh kabisa.
Na huyu jamaa kwa anamiliki pisi mbili.
Oh.
Chumba kimoja na pisi hizi nyumbani hapo.
Du.
Pisi mbili. Akiwa anazipiga hizo, akipigwa mmoja mwingine ajiandae.
Eh.
Yaani kosa la huyu wewe unakuhusu. Wewe sasa alafu anakuwa apiga, alikuwa anaua yule.
Ah.
Yuko anapiga, anapiga, anaweza kachukua redio kupiga nalo. Anapiga vibaya sana yule mshikaji.
Sasa hebu turudi kidogo hapo. Inawezekana watu wanajiuliza zaidi hapo kwamba uwezo aloweza kuutumia kutoka pale, alipata msaada upi, au yeye mwenyewe tu alikuwa tayari ana utaalamu huu?
Yaani yule ni alikuwa anasemaga mtoto wa wapi? Wanahitaji mkoa, Sumbawanga.
Sumbawanga.
Nakumbuka ndio mwenyewe alikuwa anasafiri sana anaendaga Sumbawanga. Kitoka na matukio, huyo ni mwizi, yani huyo alikamilika. Alikamilika huyo duka sijui kulihamisha sekunde tu hivi.
Nishasikiaga stori za mwizi anakuwa na ilizi, sijui ilizi gani, wanasema anapigwa hafi.
Sisi yeah, of course. Sisi wenyewe hata kuna rafiki yetu ambaye mpaka alimwambia dokta. Alimwambia nesi, alimnong'oneza nesi na hospitalini, bwana chomoe mimi kitu fulani hiki. Au naona anateseka tu. Mpaka kata.
Ah, bila hiyo yani maanake asingekufa, yani hafi.
Yeah. Dogo mmoja hivyo. Sasa singeli kipindi hicho sasa kwa mtoto, wewe mwana mtoto upepo wa Galaxy. Kama sasa kama nifunga kwa natangaza enzi hizo.
Yeah, okay. Ehe, kwa hiyo sasa huyu 50 Cent Godi huyu, ina maana kwamba yeye alikuwa na huo uwezo wa kufanya hayo madawa na akafanya hiyo miujiza
Godi. Madawa. Sababu nikwambia aliwatoka hivyo akarudi home. Usiku watu wakafungulia mlango akaingia. Na sisi tuko macho bado. Unaona bwana. Bwana Godi mbona karudi? Lakini kawaida kawaida. Kile siku tushampigia miezi. Na sisi tushampigia mahesabu kwamba huyu kurudi kidogo ngumu, mara matukio yake kwa anatisha.
kurudi huo. Okay.
Akaana ongea na wake zake nini? Wajuba akaingia.
Okay.
Yaani wazee wamekuja malenga nyumba moja kwa moja. Wamekuja kweli alafu sasa wale sisi tukua yule Godi acha kweli watu wao mwache Mungu aache watu wanaweza.
Ndio.
Alilala. Yaani ameshapiga tukio afu bado akarudi ndani kaka zake. Wale mabwana wakaja. Sasa wamekuja kwa kelele.
Gonga kila vyumba mambo gonga na vyumba 18 lile. Kila nyumba nini? Vyumba watu wamefanya nini? Watu wametoka. Watu walivyotoka pale tukatumia kumbi wetu mrefu una taa. Kwa nimesema mimi mzee alitoka. Faza sasa wanakuja sasa. Angalia sasa. Sababu washaingia hapa ndani wamekuja makelele wale. Alikuwa ameingia kwanza kugonga sungusungu ndio kuja kwa sungusungu wenzizo. Waligonga kwa polisi wenyewe wakaingia. Yule bwana akavaa pensi na t-shirt na kaoshi nakumbuka nyeupe. Kwenye keki. Na sisi tunamjua ndo wanamfuata. Kwenye keki baraza chetu kile. Pale mbele. Corridor ile. Taa inawaka mwanga mkali. Vyuma vinapishana hivi. Unaweza ukazimia.
Haumuoni yani.
Baba unaweza ukazimia kwa sababu na sisi tulichokuja kucheka na mzee kwamba na maana hawa wamefuata nini? Wana wanapishana naye hivi. Afu wao wanakuja sababu wakishapishana naye ile godi anatoka nje, afu wao wanakuja kwa chumba cha godi, wakutake zake yuko pale nje. Wanauliza.
Godi yuko wapi?
Mzee anaambia nyinyi vipi? Mtu mmepishana naye. Kuna mfande mmoja akataka kumpiga mzee kibao, mzee akamwambia usimpige kibao. Kule katokaje?
Jiulize kule katokaje?
Yaani Wanataka kumpiga mzee kibao. Kule katokaje?
Kwa sababu akaona kama mzee anawazingua.
Kule katokaje? Dogo kaambia sisi tunacheka na mapanga yote mmepisha hapa hivi mnaongoza hivi hivi. Sasa sisi hatujui nyie kosa yenu. Mmeingia mnagonga tu vyumba mseme mnamhitaji nani? Sisi hatujui kama mnamrudia mtu wenu. Kwa hivyo vitu bwana, sasa huyo mtu kifo yaani kufa kwenyewe alianza kupunguzwa kwa sababu aenda kuiba sehemu nakumbuka, afu kuna ukuta mkubwa. Akawaambia wenzake wote akabeba shingoni akawatupa upande wa pili. Afu watu wakashafika pale na vyupa kila kitu kama movie, akasema ngoja nicheze nao. Kwa walimpiga yule jamaa, akamvunja vunja hadi mguuni, ndio hapo kidogo akaanza kupungua kali yake, akana tatizo la mguu. Basi hapo ndio kidogo.
Lakini akipigwa maumivu anasikia vizuri akikamatika.
Yeah, akamatika akikupiga watu maumivu, yule jamaa kusema kweli alikuwa Anasikia maana alivunjwa hadi mguu, ila anapigana.
anayapata.
Yaani kwa kusema mwenda uizini sijui nini, ndio maana nakwambia. Sasa hivi wanapigana. Maana mimi kwa shughuli ya mtu ambaye anapiga watu wanne kama Godi kupiga watu watatu kawaida, yani hata kama mnajiweza mjikaze. Yaani uwezo kabisa na zinamtoka zile ambazo sio yani na yani mazoezini unaweza kama nakamua tuika vaa koti akimbia mara moja basi. Kwa hiyo ile mtu asili anamshipa mkono mmoja kuweka mtu huyu tumba. Na wale watu ambao sisi tunasema ambao walikuwa kwenye fani zao.
Kwa hiyo manake ni kwamba kwenye zile harakati za mabro wale ambao walikuwa wanapiga, huyo pia alikuwa ni miongoni mwao, na kuna wale watu ambao walikuwa wasela kweli, yani akikuletea beto alirudi.
Kuna watu ambao nao wakichomoa
alirudi hilo. Sio mtu anakutishia wewe wewe.
Imemtoka si yani imetoka. Kuna wengine kwa wasemi.
Na wengine walikuwa washaenda jela tayari,
wengine nakumbuka ameenda jela, wengine walifariki, wengine wamestaafu.
Yeah, okay.
Yani wengine kabisa. Sasa ndio maana nakwambia kwa sababu nyingine unapata funzo. Sababu hata hapo hapo kuna watu wakubwa ambao nimeona kwa macho yangu mimi nahadithia stori zao, lakini sasa kati mimi naanza kukua wanastaafu. Kwa hiyo unaona huyu nani? Huyu kastaafu. Mimi watu matembo, kuna mtu shamshuhudia mtu anapigwa jiwe. Kuna mtu bafaza mmoja tu akisimu hilo Ferguson unamsikiaga wewe. Amekanyagwa na yani alikuwa anamluka mtu yeye, alikuwa anamluka mtu yule akaangalia mpira akamkanyaga mtu hapa kwenye shati. Ndio mtu akamwambia brother amenichafua. Yani watu wanamtonya hivi basi tulia. Yule jamaa brother vipi unachafua sio yani akabidi kuchafua. Basi karudi nyuma akatafuta kitofali karudi. Wewe mitaa yote kamharibu haribu afu shati jeupe yote likaloa damu. Akamwambia sasa sikiza mawili, uende kituo cha polisi hospitali, chagua moja wapi pa kwenda. Kituo kipo Tandale, hospitali iko Tandale. Na mwamba huyo karudi kwake kwenda kuangalia mpira. Sasa watu sisi tumekaa nao hao.
Sio poa. Au ndo wasela sasa wenyewe.
Yani hao Wasela hao.
Ukisema usela ndo huo. Kwa ikafika kipindi wakina Panyarodi tukiangalia tunasema tu
Panyarodi, unajua Panyarodi hawa? Ni sasa Panyarodi ndio ile ulisikia. Yaani kwamba mimi nilimsikia Alex Mhilo alichokuwa anafanya, si nani, kumbe wewe unakuja kupiga kopi.
Wana copy.
Wewe unakuja ili upige kopi. Sasa kwenye kopi yako inakupasa
Haiwezi kuwa kama ile yenyewe. Of course.
Haiwezi, of course haiwezi kuwa sasa alivyokuja Magu.
Na alivyokuja Magu
Alivyokuja baba naye akasema sasa ngoja niwaelekeze jinsi ambavyo mipango inatakiwa iwepo. Umeona? Lakini sio kwamba kipindi cha nyuma kwa polisi walikuwa hamna.
Mimi nakumbuka sisi, mimi katika shafanya makosa ambayo hii kempu yangu Pacha Family. Mesha kufanya fujo, nilifanya fujo kwenye shughuli fulani, nilirusha jiwe. Afu ile jiwe likaenda kumpata mtoto mdogo.
Kamchana.
Nikamchana afu likamzimishaga. Alafu yule baba mwenye yule babu mwenye yule mtoto akaja kuniletea complain. Afu nikawa ninamwambia kwamba bwana mzee, bwana unajua moja mbili tatu, mzee kutoka na hasira akanikunja naye baba. Sasa unajua sisi tuko kwa watu tunaamini sisi hatushiki. Yaani mimi wewe uniwezi kunikunja bwana.
Yeah, huwezi unanikunja dharau.
Unanikunjaje? Nilikuwa nasema na mzee bwana kwamba hivyo tu sikutumia vitu vikali. Je, kama ningetumia yule babu naye nikapiga sana. Zilinitoka. Umeona bwana? Akaja mama mmoja baada ya kumpiga yule baba, nakumbuka kuna mama mmoja akaja, alikuwa anaumwa marehemu huyo mama sasa hivi. Naye akaja akawaka akataka kumtisha tisha tu mama chali. Akazimia. Kwa hiyo wale watu baada ya tukio lote wakachukuana wakaenda utuo.
Yeah.
Wakaripoti Tandale hapo kituoni. Kumbuka nilikuwa nina sijui nasoma soma pale shule pale sekondari. Na siku kulikuwa kuna mtihani fulani hivi. Kwa hiyo mimi usiku wake nikawa nimetoka, niko nyumba jirani napiga pass. Niko na brother wangu mmoja anaitwa Kwembe. Kwa sasa hivi Kigamboni. Kwa ndani kwake kwao yani hapo. Piga pass. Pale. Mlango nasikia umesukumwa, ameingia
Afisa.
afande mmoja sungusungu ni sungusungu moja. Mambo vipi? Poa. Wanalabii mkononi, wako sawa kabisa.
Ndio.
Bwana namuulizia Juma Shabani Ali. Imenyoshwa ile libi imeandikwa jina vizuri tu, sababu sasa wanajua watu mtaani jina baba na babu.
Ndio.
Kaambia kuna nini? Kuna labii yako. Sisi bado kwa Manunda. Ni sisi kwa Manunda, afu sisi sio kwamba kwa sababu tunazungumza stori za nyuma, kwa hiyo na labii yako hapa.
Ndio.
Afande sasa, wewe dogo na labii yako nyanyuka. Kaambia ah, ai mimi unaniambia na labii, ule labii iko wapi? Yaani unaniambia mimi napiga pasi hapa. Yaani unaniambia na labii, alafu labii yenyewe unionyeshe. Sasa huyu pembeni uko hajamuona huyu. Mwenye chumba chake ambaye pembeni. Yeye akaambia kwanza kwa nini mmeingia na viatu?
Kesi tena.
Yeye akaambia nyinyi sawa, nyinyi maafande. Kwa nini mmeingia na viatu? Na ni kwangu. Wewe unatujibuje hivyo? Akaambia ah, staarabu basi. Kwa nini mmeingia na viatu? Haya, msikizeni dogo sasa, muonyesheni labii ambayo uko nayo. Kweli mnakumbuka wale bwana kanipa katasi cheupe. Haki cha kunikabidhi tu mimi.
Nakitafuna.
Ama pale pale.
Si mchezo.
Kaambia, oya, alianza maneno pale, si hatu kabisa, sikizeni. Simesema nahitajika kituoni, sasa hapa sababu ishatafuna. Nahitajika kituoni eh. Cha msingi hapa twendeni kule geto kwangu nipeke uniform. Sio, umeelewa? Nipeke uniform. Hapo sasa wamekuja sababu walivyoenda kutushtaki kule, walitushtaki timu ambayo tuko pale, ila sasa msosi ni mimi.
Ni wewe.
Yani wewe, afu kuna mdogo wako aitwa Idi, kuna mtu mmoja kuitwa Heri. Basi mimi bwana, kumbuka kule nakoenda sasa, mtumishi wa pili yupo mdogo wangu. Wale mimi nimeambia mkinitaka mimi naenda kule kituoni. Na sasa mnipeleke kwanza kule geto nikaweke shati. Sheria mnataka simeshalipa labi yenu.
Yeah.
Kwa nini umetafuna? Nikamwambia makele hapa ndo hatajiki. Ndeni pale nikaeke mzigo wangu. Kwa alafu ile afande sasa bahati mbaya nzuri mgeni. Afu hata mimi sikujua kama yule jamaa ni afande. Kwani nilimweka katika orodha ya sungusu? Sungusungu tunaamudu tani pale.
Sungusungu. Yeah.
Kwa mimi nikajua huyu sungusungu mpya. Kumbe yule afande mmoja sungusungu. Kosa tu hawajavaa nini?
Uniform.
Form. Baba chukua hapa. Hadi kule. Kufika ndani kwenda gonga mlango, dogo mtumishi wa pili yupo na demu wake. Sasa mimi nikasema akitoka dogo kupokea shati hapo atamchukua. Kwa nikamwambia dogo, shati langu ili hapa niekee ndani. Kwani kuna nini basi? Akili nikamwambia kuna kelele huko nje na sungusungu amenifuata sijui nini na nini.
Nadhani kituoni. Kiweje? Kivipi? Ngambia tulia. Kumbe mimi wananipeka hivi kule juu watu wamekinga.
Du.
Yaani kile cha kwenda hivi yule kwembe yule akaumbia umma, kwa hiyo umma umekinga.
Wakazuia pale.
Yani kwa hiyo umma unasubiri. Siwezi kusahau hilo, hiyo hata mjumbe wetu anajua.
Ah, si mchezo.
Hiyo ilikuwa movie. Karudi. Kuna sungusungu moja aitwa Antena. Siwezi kumsahau katika maisha yangu, maisha kabwa roba. Yaani ile roba hivi. Lakini Antena aliniweka kwenye roba.
Okay.
Kabisa nikasema yeah, hili roba. Hata kama nilifanikiwa kukimbia, lakini hawakujua mimi na maumivu gani nayasikia ndugu zangu. Basi nakumbuka tukanarudi hivi. Hajanishika, hajanikunja. Fika juu paka mtu mmoja kutoka Josephat John, huyo ndo mwalimu wetu wa ngumi. Mungu alimpa kidogo kipaji. Tumesema mtakuja huyo.
Okay.
Tutamtakuja kumtaja Josephat. Jamaa kafurahi. Jose yule kwa sababu siku mbali kwa mchana yake nimefanya fujo, hiyo ilikuwa siku ya sherehe. Kwa hiyo sasa yeye alishuka chini huko kwenye sherehe akakaitoa usiku, si usiku huo. Kwa hiyo kuna ubwabwa si unabaki. Ubwabwa kwa akaenda kule akapewa ubwabwa kwenye kibakuli cha udongo. Kwa hiyo akaa pale juu sasa naye sherehe katika kukaa anakula huko anasubiri mimi naletwa. Kwa hiyo hapa akakinga hivi. Oh, wenyewe vipi mnampeleka wapi huyu? Na huyo sungusungu antena, huyo antena namuita antena kwa sababu mtu huyu.
Okay.
Shot hapo kulia kuna huyo mchizi huyo polisi. Walikuwa sungusungu wawili tu. Polisi na huyo sungusungu mmoja. Mnampeleka wapi huyu? Oh, sijui kafanya makosa, sijui makosa gani? Mwacheni. Sasa hivyo na mtu kakinga soka nishika hivi. Basi huyo afande alikuwa ni mgeni, nakumbuka Salumu, unisamee. Hata wewe kwa sababu namuita constable. Ni mwanangu, tumekuwa marafiki lakini hilo tukio sababu lazima alikumbuke.
Okay.
Alioga kile kibakuli cha dongo, ai, cha kichwa kile.
Du.
Yu antena naambiwa ule huku na huku, antena naambiwa na mimi kakamata koo. Oya. Yule afande yule mshikaji alipigwa ngumi kadhaa akatafuta ya hapa kwenda.
Chocho.
Huyu mwamba sasa nakwambia antena alitaka kufa na mimi. Nilikubali afu kajaa. Wao nika nimekaa hapa na ninginia.
Dade.
Sasa hawa wanaopiga mbavu kwa Josephat ndio wamefanya bwana niachie. Mbavu sana, pigwa mbavu sana, pigwa mbavu sana. Yule bwana yule mimi naachika ndoka pale.
Ah.
Tuka tumewini, nakumbuka tukakimbia. Kukimbia tukaja kwa sehemu moja tukajificha kwa babangu mdogo anaitwa Karosi. Sasa tunapokea ripoti kutoka mtaani. Oya, zilinyanyuka huko Defender Ito Tandale. Kwa hiyo kumbe pale katika tukaambiwa katika orodha ile kuna afande kapigwa. Sasa sungusungu Yesu nabia bia gapi ovyo.
So huyo afande.
Sasa kuna afande kapigwa.
Ndio.
Yule mwanetu Kombo alikutwa, yule Kwembe alikuwa amekaa kiasalasala. Sio tulikimbia. Yule alipigwa mpaka miguu ile iko hatari. Asahau yule mwanangu.
Hapo lazima apige kwa hasira hapo. Dade.
Kwa asili mimi nakwambia, naongea na mzee, naongea na bi mkubwa. Ananiambia jina ni mdomoni yani. Sababu kuna keke yangu Juma Tumbo. Wanasema tukikamata huyo mtu wetu wa Juma Tumbo sisi tunaua. Yani hiyo tuenda kwa Tandale, yani ule siku na matukio. Hadi katika kukimbia tukaenda kwa hadi usiku tukaenda hadi uwanja Tandale shule. Basi yani tulale pale lakini hapo atakuja.
Yeah.
Karudi Ukombozi tukaenda chumba kimoja cha mshikaji. Tulikuwa tuko 12.
Yeah.
Na chumba kimoja tumejibana, afu asubuhi tukaamka. Mimi asubuhi ni mimi kule nilipotoa ripoti nilipo kule mimi nilitoa ni form zangu. Sababu nilikuwa na mtihani shule.
Ah, tabidi uende
Ehe. Kama kwenye kumbukumbu zangu wanapata wanakumbuka, nikaenda zangu shule. Lakini mimi nikatokea kule nikaenda zangu shule. Wenzangu wakahamishwa kaenda Goba. Yaani chimbo bado, yani serikali inatafuta watu wao. Wanangu wakahamishwa kaenda Goba. Mimi dada zangu wamekuja kuniokoa shule, serikali inanifuata shule. Dada zangu mimi wamenifuatia shule.
ukutonye.
Kunitonya. Kwa bwana wanakuja hadi huku. Kwa hiyo nikapasuliwa kule nini ile madale ile kaenda kutumbukizwa Goba. Kwa hiyo kitu tusaidia sina kumbukaga ile kesi. Hamasa za CCM.
Okay.
Ehe, sisi tulikuwa kundi zuri sana la hamasa.
Okay.
Tulikuwa tunapiga yani ukikuja ule msimu sijui wa hamasa ile. Ah wewe.
Mko vizuri.
Unajua si ndio mlipumba na CCM kipindi hicho.
Yeah, Lipumba alikuwa ndo mshindani.
Wehe, kwa sisi huku likaongeleka ongeleka ongeleka. Rudini basi. Limeisha limeisha. Basi. Ndio maana nakwambia Uswazi kuna maisha yake, kuna furaha yake.
Kuna madhaifu yake lakini kuna yeah, sure.
Yaani Waswazi kwa Waswazi wanaweza wakamaliza shida.
Umoja.
Kwa mimi nikarudi, alafu si kwamba nimerudi naenda usiku video, banda la video.
Kasema ngoja nikakojoe. Siku hapo ndipo kulikuwa tukio na mkuta yule fande anafanya mazoezi nyuma na godi huyo godi. Sasa fande baada ya kupigwa ibioke.
Anafanyishwa mazoezi. Itabidi waongee, nifundishe ulinipigaje.
Sasa nikapita hapa kiogaoga, akamwambia godi, bwana dogo mwenyewe huyo asolo godi sitakuwa na shaka. Hapo yule alikuwa kashama kwetu, akisa kashaka hapa.
Ah, yule godi 50 Cent. Yeah, okay.
Akaambia huyo dogo nimempiga jina afande. Wafu saka tu, akamwambia shapita hayo mambo mengine hayo.
Yashaisha.
Kwa hiyo matukio kama hayo Tumeachange sana.
Yeah. Sawa. Hayo ndo maisha ambayo Juma pia amepitia, na tunaendelea kupiga naye story na kuendelea kuchimba zaidi harakati za maeneo ya Fisi pale. Juma ni mwenyeji sana pale, anafahamika pale na ameishi sana pale na anajua harakati za pale zote zikoje. Tuendelee kupiga story hapa tuweze kuona lipi ni lipi. Sasa Juma, tukienda kwenye swala la biashara ya banda la video.
Yeah.
Katika banda la video siku zote movie ambazo zinatakiwa ziwekwe pale lazima ziwe zimetafsiriwa Kiswahili au movie ziwe za Kiswahili. Ukiweka movie ambayo haijatafsiriwa, watu ni hawaingii kabisa au inakuwaje? Au hauwezi mtu kuweka movie ambayo imetafsiriwa ukiwa unamiliki banda?
Yeah, kwa sisi Uswahilini unajua kitu ambacho kimetafsiriwa. Unajua Waswahili huwezi kuwekea kitu ambacho hakijatafsiriwa.
Sio lugha yao.
Sio lugha yao. Alafu chengine kwanza hata wewe mwenyewe kwanza unafanya kukosea. Makosa sana. Sababu sio mimi na imani sasa hivi sio Swahilini tu. Hata ndani humu mtu kuangalia picha ambayo haijatafsiriwa ni wachache sana. Kwa hiyo kwenye mabanda video kuweka picha ambayo haijatafsiriwa sio kweli, ni kitu ambacho kwa sababu wao wenyewe wanavutiwa na wanatafsiri.
Okay.
Uongopewe, usiongopewe. Wao wamekaa pale kama unavyomsikia Mkandala, wote wanavyotaka wao, wanataka mradi umsikie Juma Kani, twende.
Na hao wanaotafsiri, namkumbuka legend ambaye alivuma sana alikuwa ni Rufufu Mkandala.
Captain.
Captain. Lakini before hapo kulikuwa kuna mtu mwingine kabla ya huyo, au huyo ndo alianzisha hii michezo ya kutafsiri?
Mimi waga namuonaga Mkandala kwa engo ambayo yeye amevuma sana, lakini naweza nikasema yeye ndo tu, sababu lazima tumweke kwenye engo yake kwamba yeye ndo mwanzishi, lakini paka Mkandala yupo pale kuna mtu pale.
Kulikuwa kuna mtu pale.
Pale kati Mkandala yupo pale kulikuwa kuna mtu mmoja wa kuitwa Tarik Azizi.
Tarik Azizi.
Ya, huyo alikuwa anatafsiri picha za Kihindi. Sababu Tarik Azizi yeye yupo kabla ya wengine, kabla ya kina Juma, kina nani, kwa sababu nikwambia tu kitu ambacho Tarik Azizi kimemwangusha, hakuvuma.
Ah, okay.
Yaani Tarik Azizi yule hakuvuma, na hiyo ndio anaongea kwenye pua sana. Mimi nakwambia kwa hata kukumbusha watu. Yaani kiacha picha si wewe sio nakwambia nini yeye kama Sunisheti nakwambia Mungu Sunisheti ni mzee wa Mandonga, mzee wa nini? Yaani akupa naongea juu yake fulani hivi.
Okay.
Ambao nao alikuwa ameenda Tarik Azizi nakumbukaga yule akaja ndo akapotea potea tu from nowhere, matatizo matatizo. Ndo akaja kizazi sasa cha babu ambacho kinapiga ngoma zote. Nakumbuka kwa sababu Mkandala ameingia. Ah, wewe. Namkumbuka vizuri Mkandala sana kwenye picha moja ya Misuni. Misuni kafuga nywele.
Misuni Chakalaboti.
Chakalaboti kafuga nywele, yani ana nywele fulani kwa nyuma, jina limenitoka hivi. Ah, uwanja Fest tumefurahi. Yaani ile move nzima kuna anamfuata mwanae amempewa kwenye godown kwenye dangulo anajiuza hivi. Naita uwanja Fisi mwenyewe ile dangulo. Kwa sisi tukiangalia tukisema
Uwanja wa Fisi ilikuwa linawakosha sana.
Kosha
kwa Rufufu alitafsiri ile sehemu uwanja wa Fisi, kitu ambacho
anasema yani anafuata kwa dangulo, anamfuata uwanja Fisi kwa dangulo. Kwani ya Misuni ya wale babu alikuwa anatutendea haki.
Yeah.
Na alifika uwanja Fisi.
Na alifika, okay.
Alifika uwanja Fisi pale, kuna banda moja mtu mmoja kuitwa Mwaya Mwezia Aliseni.
Okay.
Kuna banda moja jamaa moja aitwa Aliseni pale chochora kina Van Damme, Van Damme hawa. Alifikaga pale, ndio maana kuna mvufani kianza hivyo kipindi kile Lufufu. Kuna picha fans kianza, kuna Masai.
Warukaruka hivi. Lulufufu, mkandala, lufufu. Wale walifanyia ile Yesu uwanja Fisi pale.
Ah, walishutiwa pale uwanja wa Fisi, yeah.
Walishutiwa pale, Walishutiwa pale uwanja Fisi kile kipande.
Okay.
Unaona bwana,
Na kuna tabia ya kufanya tafsiri live. Hii ya kufanya tafsiri live hii imekaaje? Na wewe kwa upande wako ulishawahi kufanya pia hizo harakati?
Yeah. Mimi nimefanya. Kwa sababu nakumbuka biashara yangu ilinilazimu ifanye hivyo, kwa sababu ilifika kipindi nilivyoenda na banda la video, biashara ilianza kulipa. Sababu mimi nakodishaga mikanda, kwa nakodisha kwa watu wengine. La naenda kwa mikanda Totava, Kongo hizo kazi.
Ndio.
Nakodisha huko Kaza Moyo. Umeona bwana, nakodisha huko Mbuzini. Hao wazee wa nyembe hao, hawa Kongo kabisa hizi kazi.
Wazee wa nyembe ukimaanisha kwamba
alikuwa anajiita mwenyewe Mbuzini mzee wa nyembe, alikuwa kwenye lile kasha yake, kani kwenye ile lego yake anaweka nyembe pale, anajiita mzee wa nyembe.
Ah, okay.
Yuko Mwananyamala Mbuzini. Kuna mtu mmoja kuitwa Isa, umeona bwana. Kwa hiyo hao ndio kwa Kongo yani. Kwa hiyo nilikuwa nakodisha ile CD, zile VHS kwa wao kipindi hicho. Kwa sasa ile unajua ukienda kukodisha mkanda unakuta kuna wale ba legend ya labda mtu kaizoea. Kama kwambia kuna vitu ambavyo vimenisaidia kujifunza vitu.
Na banda lenu lilikuwa wapi pale? Uwanja wa Fisi au Fisi pale?
Banda letu si uwanja wa Fisi, ilikuwa lipo mkono wa kuingia makifisi yenyewe katikati. Machinjioni, Ubaya Ubwela.
Yeah.
Ukiingia pale kwa mkono ukiingia ni mkono wa kulia la pili kabisa. Ambalo mimi ndo nilienda kulibadilisha jina nikaliandika Baba D.
Baba D.
Kwa sababu kipindi nasoma zangu sekondari ilikuwa kuna mwenzangu nimekutana naye huko kichwa kibovu nini, sio maisha ya kutafuta katika elimu.
Yeah.
Na mwanamke ambaye shuleni hata walimu wenyewe unakumbuka nasoma wenyewe walimkubali kama tumeoana vile. Ya ndio hivyo ilikuwa hivyo. Kwa hiyo sasa yule jina likaenda hadi nyumbani kanamwandika pale kwenye ofisi Baba D.
Baba D.
Alafu Penzi limekolea.
Penzi lilikolea.
Alafu chini kwa nikaongeza chofa chogenda.
Chofa chogenda.
Tafsiri yake niliambiwaga tunakufa huko tunatembea.
Okay.
Na kweli tuko ndani ya uwanja Fisi. Kwa kweli tunakwenda ndo sisi hapa chofa chogenda.
tunakufa Okay.
Tafsiri yake nilipewaga hiyo.
Ambapo pale sasa unataka kuniambia kwamba katika harakati za kutafsiri kuna madj ambao pia walikuwa wanakuja.
Kwa hiyo ndo maana naenda huko.
Ah, okay.
Kwa sababu sasa baada ya pale sasa kana lazima mimi sasa nitafute soko. La mikanda linauzwaje? Nakumbuka nilikuwa na blaza mmoja Sele Kujaza, marehemu huyo, yuko Tandale. Alikuwa labda yake ya Monrovia. Sikia sana kwa Maki ndani ya Monrovia. DJ Maki hata kisikia hichi kipindi atakuwa atamkumbuka.
Yeah, okay.
Marehemu Sele Kujaza ambaye ana ndugu yake anaitwa Hayato Stao, meneja ambaye ya mpira hata Yanga alikuwepo pale muda fulani. Mimi nikamfuata yule, nikamwambia bwana sikutaka kufuata sasa kule ambako natukanwa. Bwana mimi nikaanza kuchukua CD, akaniambia sikiliza, nenda Kariakoo. Njoo siku unataka mikanda tutabidi tuende Kariakoo. Kwa hiyo ndiye mtu wa kwanza kuninyanyua mimi kunipeleka Kariakoo. Mimi alinipeleka Kariakoo tu. Hilo lazima nilikumbuke. Kwa mtu mmoja kuitwa Ajay Chavda Kipata na Nyamwezi. Maana ukipicha zikitafsiri utasikia inadhaminiwa kwa udhamini wa Ajay Chavda. Mwindi huyo.
Unaipata
kwa Ajay Chavda Kipata huko.
Kipata. Kipata na Nyamwezi.
Kariakoo.
Yeah.
Kwa hiyo mimi
kwa wanaoangalia movie za kutafsiri ni sentensi ambayo ni maarufu sana.
Maarufu sana kipindi hicho. Ambao ukisikia wewe mtu wa kwanza sasa kama kuna mtu wa pili Samia akasema huyu nani, huyu yuko wapi? Sababu huyu alafu kuna mtu wa pili akasikia inapatikana kwa Miss King ndani ya Mtoni Mtongani.
Yeah, Miss King nampata.
Yeah. Shombe shombe bisho mmoja.
Yeah.
Mwanangu sana.
Yeah.
Umeona? Sasa mimi nikajiongeza. Nikasema nitafika hadi huko.
Ndio.
Kweli nakumbuka kipindi kile na Hamisi Shahidi, Hamisi nimekuta bandani.
Umemkuta bandani.
Hamisi nimekuta hata ofisi huna. Hamisi nimemkuta bandani, anauzia bandani.
Okay.
Hamisi King mimi nakwenda pale anauzia kwenye banda. Sasa tunakwambia nimekuta watu wanatafsiri picha bandani.
Ndio.
Ushanielewa sasa?
Yaani inatafsiriwa pale pale wakati watu wanaangalia bandani.
Hapo Hamisi King ana maboksi ashaanda mali huko kwake huko.
Kwa hiyo mkenda nyinyi wa na kuuzieni pale kwenye lile banda. Ndio akasema yeye alikuwa anatuuzia, anauzua kila siku mkanda mmoja kwa anatuuzia.
Sio kukodisha, anakuuzia moja kwa moja. Kila mkanda mmoja ulikuwa shilingi ngapi?
Nakumbuka kwa 2000 kama sikosei.
VHS hiyo ambayo tayari ishatafsiriwa.
VHS ishatafsiriwa.
Okay.
Alikuwa anatuuziaga vile. Sikosei ndio bei yake hiyo. Kwa nachukua ile toka nayo kuelekea pale. Kwa hiyo kwanza nimeanza nilivyonunua tu siku ya kwanza mikanda yangu siku nilinunua siku 40 ile, nikapigia simu watu. Yaani mimi mpaka jioni ile nishaka biashara ishaisha. Kwa sababu biashara nalipa namna hii. Kwa hiyo kwa mabanda pale yote alichukua kwangu mimi tu. Kwa hiyo mimi nikawa sina mkanda. Biashara kumbe inalipa hii. Lakini sasa tunakuwa tunakodisha jelo jelo, elewa.
Yeah.
400 400.
400 kodisha.
400 400 nakumbuka. Kwa hiyo ile ilivyotoka tu kwamba yote imetoka. Kumbe inaweza kutoka. Yaani yote kumbe inaweza kwenda ile ikamuonyesha ikamuongezea hamasa nani? Hamasa kidogo blow.
Bro,
Bwana, twende. Basi hamna noma. Tukongeza hela, tukatafuta frame mbele, hivyo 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 tukaenda. Sasa ndo nakuja sasa. Inawahitaji na wale sasa.
wakina DJ Maki.
Yes, of course. So kwa sababu biashara mimi sidhani kama najisikiaje huko mnefano wa biashara. Kwa hiyo iwe babangu mdogo, iwe jomba wangu, iwe kaka yangu ambao alishakufanya biashara. Alafu baadaye wenyewe ikatokea kutokea wenyewe wakazingua. Yaani of course wao unajua tuache tu. Sasa lakini naona kwa macho, nadhani hata wenyewe wanaona ndio biashara zinavyokuwa.
Ndio.
Ukinisogeza mimi nikisogea nasogea na nilivyo. Of course mimi nikisogea nasogea kama nilivyo. Sehemu yoyote ya naondoka kama nilivyo.
Unaondoka na kijiji chako.
Kwa hiyo nikasema kwa nini hawa mimi nisiwachukue hawa? Mimi nijue kwa nini wanaenda kwenye mabanda mengine ninaenda na wakuta na tafsiri nini. Sasa nilikuwa wa kwanza kuwatoa kule kuleta Manzese. Mpiga mahesabu miaka yote pamoja na ujanja wote, lakini nilikuwa mtu wa kwanza kuwatoa huko huko.
Okay.
Nakwambia jamani, sasa tunakuja zamu na wataka tuende sehemu fulani. Uwanja afisi. Yeah. Ni uwanja afisi. Isee, na nataka nipajue. Yaani kila mtu kuna kimuemue kile.
Ndio.
Wewe unamfuata yule labda Baba D. Baba D wewe, mimi na Baba D tuliendana. Yeye aitwa Deo na bado anaitwa Baba D. Tulipendana sana.
Okay.
Tulienda sawa kabisa.
Na sijamsikia muda mrefu.
Of course ndio unarudi kule kule. Ukiwa umepata wale watu ambao walikuwa wanakupa promo, ukiwakalia kushoto, basi na vitu vingine vinaenda vina drop.
Okay. Vina drop.
Sijui lakini anapambana huko na ngama series na kila kitu kile. Sisi tushatoka wale wadau ambao tulikuwa mimi nilikuwa naambia kitu. Yaani kwa naweza kusambaza kitu cha mtu kitaka kitu.
Okay.
Yaani mimi nilikuwa na uwezo nikisema mimi sio mpaka leo, mpaka kesho. Ukiweza kunitumia kwa jambo lako nisukume.
Unasukuma kwa
Nasukuma, lakini nikikuangalia hivi, ngoja nimsukume. Mimi nakusukuma bila shida.
sawa sawa. Sawa.
Kwa hiyo nilikuwa nawalipa wale. Labda 30,000, picha moja 15,000, nyingine 5,000. Sawa, kwa hiyo mtu anakuja. Labda una swali jingine kuniuliza. Kwa mtu ananiambia bwana 1 2 3, anakuja pale, kubaliana, anakuja kutafsiri sasa bandani.
Okay. Kwa hiyo tulikuwa tunajuaga labda kutafsiri wanajifungia chumbani, wanashika maiki wanaongea ongea, lakini kumbe pia hata kutafsiri ilikuwa inafanyika bandani pale pale, watu wakati wanaangalia.
Tafsiri. Bandani. Atachokwambia sana sana atakuja na kuuliza una vifaa gani bandani kwako?
Ndio.
Una deki, una deki ya VHS. Sasa huwezi kuwa unaonyesha banda video afu kwa deki ya VHS.
Ndio.
Kwa mimi ninayo, una deki ya CD, hicho kipengele kidogo.
Ndio.
Mimi deki ya CD sina. Sawa. Sababu ule deki ya CD ilikuwa mtu wachache sana ndio kwa wanatumia deki za CD.
Kwa kipindi hicho deki ya CD ilikuwa
Kwa hiyo lazima ili yaje tafsiri lazima na hivyo vitu. Enzi hizo. Deki ya CD na Numark, yani itaga hiyo. Mashine hiyo, mixer hiyo.
mixer hiyo.
Kwa hiyo akija pale anaunganisha waya zake ambayo deki inapeleka kwenye VHS na kwenye TV inapeleka nini?
Kwenye VHS picha
Picha. Kwenye VHS inapeleka mambo ya rekodi huko. Kwa hiyo anatumia mkanda wa kawaida tu kuingiza, kwa hiyo inarekodiwa kutoka kwenye CD kwenda kwenye
kwenye VHS
VHS. Pale kwenye mixer ana sehemu ya kupandisha sauti na kushusha.
na kushusha.
Muda ambao anatakiwa ongee mwindi atakupandishia mwindi. Utakuwa unamsikia mwindi muda ambao naye kidogo anapumzika. Alafu kidogo pale jifana akishusha hivi atajifanya ongea nini nini nini.
Aendelea kuongea.
Hivyo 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 hivyo. Kwa hiyo
Okay.
Nimeenda nao hivyo na mpaka sio kwamba sivijui hivyo vitu, mpaka kusema ni seti hapa na seti, kwa sababu sishafanya nao sana.
Yeah, ushaona wanavyo connect hiyo.
Kwa hiyo nishaona. Kwa hiyo nimeenda nao, nimeenda nao, nimeenda nao, wanalipa.
Na hizi movie wanakuwa wanaziangalia kabla alafu wanatafsiri au pale pale wakati anaangalia anaendelea kutafsiri?
Kuna wengine wanafanya makosa.
Hmm?
Haswa naona sasa hivi.
Okay.
Sasa hivi naona wengi sana wameleta mazoea.
Anafanya freestyle hapo hapo tu.
Wameleta mazoea, picha hajaiangalia, anakuja anataka atuletee. Sasa hivi sisi
Tumeelimika.
tumeelimika, afu Kiingereza kimekuwa kinasomeka kidogo kidogo, hata kama hujui hata elimu huna.
Yeah.
Yani kidogo paka kuna mfano ukiliona pale, ambia vipi huyu? Ndio maana hata movie za zamani hamna subtitle walikuwa waweke.
Subtitle ilikuwa hamna ya.
Kwa sababu wanataka kupiga wewe, kwa hiyo subtitle walikuwa wakuwekei.
Yeah.
Umeona? Lakini sasa hivi zamani kwa wanaangalia.
Okay.
Angalia movie unakuta mtu akwambia bwana, unaweza kumpigia hata simu usiku unapiga, ah bwana subiri naangalia movie. Nataka kuongea naye atafsiri bwana anaangalia movie na movie fulani kitu naangalia, unajua kesho huyu. Mtu anaweza kupiga bwana kuna movie naangalia hapa ya kwako. Akuja kuipigia. Mimi nina picha ambazo ni kwa udhamini wa Baba D, Baba D la Chofa Chogenda ndani ya uwanja Fisi Midai. Yaani ambazo ni kwa udhamini wangu mimi.
Yaani wewe ndio ulikuwa unadhamini movie ambazo zishatoka zilitafsiriwa pale Chofa Chogenda.
Yeah. Mdhamini wa kwanza ni mimi, mdhamini wa kwanza ni bosi wake kule Miss King ambaye anaenda kuuzika kule.
Sawa sawa. Yeah, okay.
Lakini kwa sababu lazima mimi sio na mitambo sasa kaka kufanya hivyo.
Anaenda kutoa kopi sasa kule.
Lazima urudi nayo kule mzigoni, lakini mtu wa pili ambaye kadhamini show yote kwa siku ya leo ni mimi.
Ni Chofa Chogenda Baba D.
Sasa ile inaongeza thamani.
Ilikuwa inaongeza thamani yako pia.
Anaweza unapita labda sometimes wewe na unasumbua wewe, kile uangalia picha upo wewe. Unaweza uangalia pia sehemu wewe naye bwana wewe bado wewe bwana wewe bwana.
Wanakuwa wanakusikia.
Unakuta kwa sababu mimi nilikuwa nakumbuka nilikuwa napokea wageni. Mtu anakuja anakuambia nimezunguka kishenzi katoka Mbezi. Asubuhi dani nimezunguka kishenzi vipi dani kwa tafuta library yako bwana mimi bwana. Kwa hiyo ibidi akuelekeze sasa. Kwa mfano mimi pale Mbezi Msumi pale kuna mabanda fulani ya video pale Mbezi shule pale chini pale Mbezi. Mabanda fulani ya video yale. Yale yote mimi niliyateka.
Okay.
Akanachukua mzigo kwangu mimi. Siku moja ibidi mfuate mpaka jamaa mpaka kashangaa nimeenda na uniform, kaambia sasa sikiza mimi nasoma juu tu. Ndio mimi. Asi kweli kaambia basi brother kwanza leo kaambia ndio mimi. Kwa hiyo zingatia.
Okay. Na zilikuwa hazitafsiriwi kila siku kwamba leo unaweka tu movie kama kawaida, lakini kuna kipindi anakuja DJ Maki pale live kabisa, au anakuja Baba D au nani mwingine Juma Kani au nani anakuja pale au Black, DJ Black.
Nani? Juma Kani, Blacky once again, yeah.
Sasa walikuwa hawaji kila siku actually, si ndio?
Huwezi, unajua kwa sababu gani? Huwezi kubaka kila siku kwa sababu hata kitu kinaisha hamu.
Yeah.
Yaani kitu kinaisha hamu.
Kwa kunakuwa kuna maandalizi.
Kwa sababu lazima wa change na maandalizi. Kwanza mimi nilikuwa nafanya almost yapita hata wiki mbili. Alafu sio siku, sio kama anapiga, anaanza kupiga picha mbili tu kwa siku, siku moja.
Afu ndo anatafsiri picha mbili anaondoka.
Hey, yani hivyo, yani ile. Kwa wewe sasa umebaki na wale. Sababu ilikuwa mimi naweza mtu anakuwa na haya pana tafsiri picha. Mtu sana kwa banda la pili, kwa banda la pili kule. Wazake anaweza kaambia kule kuna mtu anaacha hata hela kule anakuja kule anaingia tena kwenye banda langu. Yani kuna mtu mwingine ya.
Kwa sababu tayari kuna DJ Maki kaja.
Bwana jamaa tafsiri kule. Kwa unakuta mimi mpaka watu wanasimama.
Watu wanajaa, wanapenda kumuona akiwa anatafsiri live pale.
Wewe bwana anakoloma pale huku mwendo wa Zabanga.
Yeah.
Unamuona kabisa hapa kipara kimetulia, mzee mkongwe anatembea nayo. Unakumbuka enzi hizo wanakuja mazombi na pepe story.
Wanakuja. Yeah.
Unavisikia yapiga virusi tu unaona
Virusi mingi sana. Siku hizi ameiacha hiyo style yake, wanakuja.
umri unaenda afu vitu vinabadilika.
Ilitamba sana hiyo.
Vitu vinabadilika. Kwa hiyo unakuta mtu hata ile picha imeisha ya kwanza anapumzika nje katoka kijiji chake.
Okay.
Unakuta huyu ana juisi, huyu ana nini, kama anakunywa bia huyu anampa bia, huyu anampa nini. Bwana nani mtu anajenga urafiki ona kama na.
Yeah.
Sasa na wale wanaiangalia da kumbe jamaa huyu. Mimi nilikuwa nafanya kipindi Baba D anatakiwa labda amehitajika kwa Mbuzini huko. Anaenda kwa Mbuzini, mimi ashanipata toka asubuhi.
Okay.
Kwa bwana, jamaa mimi niko naelekea kijiji Mwananyamala, naomba tuonane. Yaani mimi na taarifa kwa nataka sasa fulani, mimi kupanda huu mimi tayari ninayo. Bwana naomba bwana mfano.
Okay.
Yaani hata bwana mbona uji?
Anatamani pia uwepo kule.
Of course mimi nikitoka naenda kule.
Okay.
Ah, bwana uto. Sasa Mbuzini anaambia bwana ndo Baba D. Ah, Baba D ndio wewe mwanangu sasa ile na okay.
Ndo wewe.
Ilikuwa inakupa exposure zaidi pia.
Expose, alafu nimeangalia vitu vingi kwa sababu vimenisaidia, sababu unajua nilivyokuwa nale karibu nikajua na Bongo Movie sasa nikaanza kujua shida ziko vipi.
Ah, okay.
Mambo yako vipi? Maana sasa niko tayari niko kwenye soko. Unajua mtu anaweza kanichukulia poa.
Ndio.
Lakini tayari nipo kwenye soko ambalo nalijua mpaka picha zetu zikaanza kuharibika vipi.
Ah, okay.
Yani nini kimeanza kutokea tena, ma VHS yanapotea.
Ah, okay.
Yani vitu ambavyo vimenisaidia nimejua kwa sababu nilikuwa na wale watu karibu.
Yeah.
Sababu nakumbuka mimi hata kifo cha Mkandala yule, mimi nilienda msibani.
Okay.
Sasa alidondoka yule kwa sababu ya moyo. Sikasikia.
Fufu Mkandala.
Alikuwa anatoka tu nyumbani siku hiyo ya mdogo mwanae ndani panasikia na alinipiga, mimi nakumbuka alinipiga kingi. Kwa mzee, sababu nilikuwa tayari ipo.
Upo kwenye nani ya kwenye hiyo njia umoja.
Tupo kwenye ile umoja wetu. Tulikuwa tupo kwenye ile. Kwa hiyo na vitu yani imenisaidia pale, ndio maana nakwambia hata Fisi kwenyewe imenisaidia kujua baadhi ya vitu. Mtu anaweza kukwambia wamekusaidia nini? Labda unajua kuna wengine mtu anaweza kaja akasema, "Hey, haya hawa wako wapi?
Ndio.
Au hao wako vipi?" Lakini
Kuna watu ambao unafahamiana nao.
of course na wanafahamiana nao na mtu ambaye anaweza ukashangaa tu ghafla simu yake ile imeingia. Dogo, oh, je, vipi inakuwaje baba? Inakuwaje? Kwa hiyo ile
Sure.
ina take kwa sababu kwa mfano mimi si nimezaliwa kwa sababu niko mjini. Kwa why ndio maana kusema kwamba sijui sifuri. Yaani mjini mimi sijui sifuri, ukifuta hivi sijui bwana mjini kuna zana moja, mimi sielewi. Mimi najua mjini duara. Wewe ukizunguka utabaki pale pale.
Sure.
Kwa mjini lazima ujue kwanza mji unataka nini, maamuzi yako. Ufanikiwe, usifanikishe. Yaani hiyo ni maamuzi yako kujua mji huu unatakaje. Uwe stage ya juu, uwe stage ya katikati, uwe stage ya chini. Sababu mwisho wa siku tupo kwenye maisha tu. Yaani tunafanya yote lakini mwisho wa siku tupo kwenye maisha.
Yeah, sure. Tupo kwenye maisha. Yeah.
Tunafumba macho kwa muda mchache. Lakini kuna siku tutafumba jicho ambalo haliwezi kufunguka.
Yeah. Kweli kabisa.
Kwa maisha ni maamuzi.
Kwa hiyo manake ni kwamba wakina DJ Maki wanapokuja pale kutafsiri inakuwa ni show kabambe kabisa, watu wanajaa.
Unaandaa kwa mfano akija ili kabla hajaja, kabla siku mbili kadhaa, wiki kama siku 5 anakuja kama Jumamosi. Sababu Jumamosi anakuja. Wewe ili kama ushaongea naye toka Alhamisi, umeongea naye toka Jumatano, unaandaa bango na muandika pale, maandika mabango nini bwana, tangazo.
Matangazo ya zima. Okay.
Kwa mtu anajua kabisa yani. Yaani utaulizwa maswali mpaka basi. Unajua saa ngapi, muda gani, muda gani, muda gani. Kwa hiyo unafika saa, kwa sababu unaweza kufunga banda saa 2, saa 3 banda lako halishikiki. Afu huyu mtu akuja kutafsiri picha ya saa 8 na saa 10.
Watu
Lakini tayari mpaka hapo banda lake. Yaani mtu kuachia siti hataki.
Na picha ile unakuwa ushaibandika posta yake pale, cover yake.
Ananipa. Mfano mimi picha ambayo natafsiri sina kwa aina haija bado haijatengenezwa.
Okay.
Wanapewa ile cover yenyewe kutoka nje. Yaani wanabandika hii.
Yeah, okay.
Kwa hiyo ukija pale unakuta cover ambayo picha unajua kabisa hii ni mpya.
Haujawahi kuiona sehemu yoyote.
Je, kuiona.
Okay.
Ngoja nikaiona anatafsiri jamaa ndani.
Okay. Na hizi picha mpya zinazoingia mara nyingi zilikuwa zinachukuliwa kwa huyo Mwindi au zilikuwa zinaingiaje Bongo?
Mimi wao kusema kweli kuna nasikia.
Ni VHS kipindi hicho.
Lakini sasa sio VHS.
CD.
CD wana kuelekeza, yani kwa sababu wale wanapata CD.
Okay.
Alafu tafsiri ndo na tafsiri ndo zinaenda kwenye VHS.
Okay. VHS.
Kwa hiyo nakumbuka nilikuwa nasikia wanasema Mombasa, Mombasa.
Okay.
Mombasa mara Kingi anasafiri.
Kwa hiyo zilikuwa zinaingilia Kenya.
Sijanaisi yani Kenya. Yaani hivyo mara mtu amesafiri, utasema akasafiri akirudi na picha mpya au nini na nini.
Alafu okay.
Baadaye ndo nikaona King kidogo anaanza kutumia simu. Unajua simu zile kwa zamani, unamwona yani bosi ndo anamiliki simu ambayo hata bando kipindi hicho ukisikia anakuambia ngoja download picha unifanye nini, unaona hii simu imekuwaje?
Yeah.
Kwani kwa naonaga vitu kwa kawaida kawaida. Lakini kwa natumia VHS ndo baadaye ndo ikatokea ile kesi ile.
Okay, sio.
Kuna tukio la Bongo Movie, kwa sababu hizi Bongo Movie wale walikuwa wanaibiwa kutokana na VHS zile.
Ndio.
So unajua Bongo Movie nao walivyokuja kwenye game na wao sisi tuliwapokea watu mabanda.
Ndio.
Unajua kiukweli kabisa Bongo Movie Wahindi ndio walikuwa wanawabana.
Okay.
Wahindi wenyewe, hii kitu ambacho hakiwezi kufichika. Wahindi wenyewe ndio kwa wanawaua kwa movie. Kwa sababu wewe huwezi kwenda kwa Muhindi ukatengeneza kwa mfano movie labda Nsiuka PC zako labda 300, sio sambaza labda 300 buku, si ndio?
Za VHS tupu. Alafu Yesu wewe umefanya kazi na Mwindi. Zinawafikieje hawa? Kwa sababu sisi VHS sasa, yaani kwa sababu ili issue ikuja ikaleta madhara. Kuna movie moja inaitwa Jini Samia. Sio unaikumbuka?
Jini Samia, okay.
Eh?
Bongo Movie Jini Samia.
Bongo Movie inaitwa Jini Samia. Kuna movie moja itafsiriwa bandani kwangu. Mimi nilikuwa naona kawaida. Lakini nishaona mengi.
Ndio.
Lakini mwisho siku nikajua itakuja kuwa na shida, lakini sasa kwa sikili sikili. Ila kwa mmoja ndio Jini Samia nasikia hiyo ndio ileta kidogo shida. Unakuta VHS inaisha, picha imeweka kizungu ile. Inaenda inaisha, ikishafika mwisho hadi matangazo imeenda, matangazo majina yale imeisha hadi mwisho kwenye rekodi. Afu picha inaingia pale. Unakuta the movie inapita Jini Samia ile inaendelea.
Kwa sababu ile VHS ilikuwa ni original yake ni Jini Samia.
Jini Samia.
Alafu ikarekodiwa movie ya kizungu juu yake ambayo imetafsiriwa.
Movie Imetafsiriwa.
Kwa ile movie inaisha Fupi, alafu inaendelea.
Ni fupi. Jini Samia Inaendelea.
Okay.
Nakumbuka Muhindi yule aje chapter ndo alivamiwaga na hilo sakata. Kwa katika kumbukumbu zangu kabisa. Wali hiyo sakata
Na yupo mpaka leo.
Na katika kumbukumbu zangu nahisi ile ilimtupa.
Okay.
Yaani ile sakata nahisi ilimtupa.
Okay.
Alitoka kabisa kwenye reli. Kama sikosei, ilimtupa kabisa. Kwa sasa ikawa ile ndo kina J Plus wakashtuka, lakini movie ambayo imefanya matukio kubwa ndio sababu nakumbuka Jini Samia.
Okay.
Ndio ileta ile ekaeka. Kwa hiyo ulio ukienda pale unatafuta kama picha gani hapa? Ukienda kwa mfano ulikamata kwa Chavda. Picha hii inaitwaje? Hii picha inaitwa No Stick, Stick, No Stick, No Stick, No Surrender.
No Retreat, No Surrender.
Kwa mfano. Kwa hiyo ni moja. Kwa hiyo sasa unakuta yule sisi wanunuzi tuko wengi. Kwa hiyo anakopi kama zile 100 zile za movie ile. Kwa hiyo anashusha zile zote. Kwa hiyo ukishusha zile No Surrender zile zote zile ni Jini Samia.
Ah, okay, zilirekodiwa kwenye Jini Samia original yake.
Kwa hiyo ina haja. Kwa hiyo ukienda ukizichungulia zile zote unazikuta
mwishoni tu kule unachungulia.
Lakini mchezo walikuwa washafanywa sana Bongo Movie. Lakini sasa tunarudi kule kule. Sababu wao picha zako wanauzia Wahindi.
Ah, okay.
Wahindi ndio wanawafanyia.
Wanafanyia. Sasa unakuta hazitoki, zimebaki.
Zinakuta sio hazibaki. Sijui
Si ni kwamba labda mzigo umetoa labda kopi 500, zimeuzwa kopi 200 au kopi 300. Kopi 200 zilizobaki zinaenda kufanyiwa kazi nyingine.
Yaani mimi nasema kwamba ziko hazibaki. Yaani mimi nilikuwa nachokiona pale ni kama azendi, kwa sababu kama umetoa 800, 400 watu wamezichukua wakazirekodia huo ujinga. Kwa hiyo katika mahesabu kwamba sokoni na uko mtaani kote tunajulikana na picha 800, 800. Kumbe una picha 400.
Ah, okay.
Tafsiri yake. Kwa hiyo wewe unapiga mahesabu Dodoma picha yangu ipo, kumbe haifiki, haikufika. So shaka mimi nimeigiza kitu gani, mbona kuna kitu ile?
Ah.
Yaani nahisi hasara nayo wakapanic, wakafanya fujo kwa J Plus.
na ndio maana wakapanic, wakaanza
Nakumbuka kipindi kile tunakalishwa vikao kwenye mabanda video, tunaitwa kwenye vikao nini. Akaa tunawasikiliza, kuna serikali nayo kaka kifua akasema hizi VHS
marufuku.
Marufuku. Tuliteteleka. Sio waongo, hata sisi.
Iliwatikisa hiyo.
Hata sisi wenye mabanda video teleka, kwa sababu tuliambiwa VHS marufuku. Wakazuia hadi zile ambazo tunaonyesha sisi kwenye mabanda video. Kabisa sisi tukae na chama. Tuwaambie sasa sisi jamani zipo. Yule alikuwa anakuja ni Blali anachoma hadi moto yule. Kikuta Blali haelewi kama huwezi kutikisa J Plus kwenye bola lake.
Eh.
Ah, wewe. Wote piga piga.
Kumbe alikuwa mtata naye.
Kwenye bola lake kwa cheki na kima huko alikopigwa shipigwa pigwa sana jinga jinga. Ila huku Manzese huku sikusikia huku.
Asogei.
Kabisa kama kwa siku moja ashakuja. Lakini wengine huko ashapata sana fujo zake, ashafanya. Watu wakachomewa, yani kwa sisi tumefunga malabra yetu. Tukakaa chama tukazungumza, tukaambia mzigo unafanya nini? Tufungue tuendelee na kazi. Tukaendelea na kazi. Lakini sasa VHS zikawa hazihitajiki. Kaenda ndo ikaja ile CD zile zinafunika hivi.
Ah, CD.
Nazikumbuka zile CD ambazo Mikebe.
mikebe ile unafunika.
Tukaenda mule. Japo sisi hatukupenda. Sababu unajua VHS na CD, VHS inaishi sana.
Okay.
Yani Unajua hata kwenye VHS na deki.
Kuliko CD.
Deki ndio inakuwaga chafu, kwa unatumia ganda la sigara. Nasafisha pale kama nakuwa na mikanda mikanda hivi. Nasafisha safisha pale, unajua ni lenzi ya deki.
Ya deki.
Ishaanza kusumbua. Lakini VHS yenyewe inakuwa kidogo ngumu. Kwa sisi tulikuwa tunapenda sana VHS. Na unakuta banda video pale juu pako wazi. Wenyewe Wakongo watakuwa wanaamini, wanasikia.
Linakaga wazi juu.
Unakuta pale juu deki iko wazi. Kwa hiyo kama ikianza kusumbua una ganda la sigara pale una
Unagusisha tu pale chap.
Lakini CD sasa iko ugonjwa wa moyo. CD ujue kiscratch tena mtu mteja anainuka yani.
Anainuka.
Yani anainuka. Tukaenda hivyo hivyo tukaenda, lakini bado tukaendelea na wafanyabiashara wenzetu.
Okay.
Hivyo hivyo sababu sasa ndo wanakuja hivyo sababu
mimi nilikuwa pia najiuliza kwamba hawa nani
ma DJ
wamiliki halali wa movie. Kwa mfano movie ya Van Damme, movie ya nane zinakuja Bongo zinatafsiriwa.
Sisi tulianzisha sasa kipindi hicho tunataja baadaye hivyo. Na sisi sasa hapo sasa tulikuwa na kiburi sisi hapa tu video. Kwamba ukiingia Bongo Movies wanazuia sasa picha zetu. Sisi nasema waje Damme. Yaani aje Van Damme, aje Lambo, aje Anodi. Yaani na sisi tuko na kiburi hicho kama ulichokisema, yani kwamba tulikuwa tunataka sana wale. Wewe mtu sio Lambo, wewe sio nani? Huyo zilipigwa sana. Sio kwamba zikupigwa enzi hizo. Unajua kila kitu kimepiganiwa, kila kitu.
Kwa hiyo kwa kiukweli haikuwahi kutokea kuibuka kwa madai yoyote kwa movie za mbele. Hamkuwahi kusikia hiyo changamoto?
Mimi sijawahi kusikia hizo changamoto.
Kwa hiyo inawezekana ni hawajui kabisa, au soko la Tanzania ni dogo sana kwao. Aliwazuru.
Wewe hivi unaamini kwamba movie zinatafsiriwa Tanzania peke yake?
Ni Tanzania peke yake.
Wewe unahisi hivyo?
Sijajua. Hata Kenya naona wanatafsiri, sijajua na nchi
Unahisi ni Kenya pia peke yake?
Ni nchi nyingi wanafanya hivyo.
Haiwezekani. Mimi na imani hata Madagascar watafsiri picha wapo.
Okay.
Yaani mimi siwezi kuniambia kwamba eti movie itakuwa inatafsiriwa tu Tanzania peke yake. Mimi siwezi kuamini hilo swala.
Okay.
Umeona, kwa sababu kila mtu anahitaji tafsiri ya kitu fulani. Tafsiri ni kitu baya.
Ni kitu kizuri, lakini pia si unakuwa umeshaichukua kazi yake alafu umeiweka sanaa yako bila idhini yake.
Hivyo inakuwa hivyo.
Hiyo ukifanya hivyo maana yake ni kosa kisheria, akikukamata hivyo.
Lakini sawa, si ndio hivyo sasa, ndio maana tunaenda uko sawa. Ndio maana hata hao unaona watafsiri picha walilazimishwa wajisajili.
Wajisajili.
Yani wenyewe wakaambiwa jisajili BASATA, jisajili nini, jisajili nini, jisajili wako.
Yeah, okay.
Complete.
Na unahisi kwamba kuna staili za kutafsiri movie sasa hivi zimebadilika, staili mpya ambazo tunaita dubbing.
Ndio ikoje hiyo?
Dubbing kwamba kama kwenye movie kuna wahusika 10, basi watafsiri movie wanakuwa 10. Wanaigiza yale maneno exactly.
Okay, kama vile ile station kubwa hizi
wanavyofanyaga vile wanakuwa wanaongea na huko. Hii staili na staili ya kutafsiri kama DJ Maki anavyotafsiri.
Ipi nzuri?
Sijui kwa upande wako unaona ipi nzuri, na mtaani wanaona ipi nzuri kiuhalisia kwa wafuatiliaji au wapenzi wa movie?
Kiukweli
ni kweli imeleta mabadiliko mazuri tunapoelekea, au bado tutarudi kule kule kwa kina DJ Maki?
Na kitu kinauzwa na biashara inafanyika.
Ndio.
Sio? Kwanza lazima tu respect hilo. Na biashara inafanyika na watu wanafanya biashara kupitia hizo kazi, si ndio? Ndio maana hizo zikuti banda ya video.
Okay.
Sio, umeelewa? Yaani hizo za kwamba eti wamekaa mama Mushka, mama nani, wanaongea zile sijui sultani zile sijui nani anafanya nini. Yaani ukikuta banda video utakuta hiyo ya Maki, Mafi. Ushaelewa?
Okay.
Yaani kila sehemu ina engo yake. Na uwezi kukuta kwa mfano mimi. Mimi bwana kwanza si niko vipi? Yaani mimi kwanza na hizo vitu niko tofauti.
Okay.
Mimi kwa sababu kwanza mimi napenda movie. Mimi sipendi kuhadisiwa. Yaani kuone story naanza kuongea vitu ambavyo, kwa hiyo kila kitu kipo kwenye biashara yake. Hawa na biashara yake wanafanya kwa hivi. Hiyo ndio maana wale wenyewe ukiwaona nao. Naomba nguze swali tu. Wakina mama si wanaangalia hizo kitu. Kina mama wengi baada wengi si wanaangalia hizo. Lakini bado unawakuta kwenye library na Mafi kwenye season. Achana Maki. Yaani bado utakuta kwenye library wana Mafi, wana season yao labda ya Kikorea. Sababu kwa mfano sasa hivi mimi najua hadi soko jinsi ambavyo lina kwambia kitu ambacho nakijua kuhusu tafsiri movie na kitu ambacho nakiongea kitu ambacho ni cha uhakika. Na hiyo hadi soko liko vipi? Kwa mfano soko la Mafi ni soko la kina mama nyumbani.
Kwa sababu anatafsiri sana za Kikorea.
Hey, yani leo ukubali ukatae. Yaani kina mama wengi utapita nyumba 10 au ngapi utamsikia Mafi. Yaani hao wengine sio kina Sifinga, sio nani hawa? Hawa si wanafanana tu sauti blaza. Yaani kuna wengine unajua wanafanana sauti na Mafi.
Wewe unaweza kukaa hivi ukasikia, lakini watu wengi hata Mafi binafsi. Mafi nimeanza kumsikia kina mama. Yaani unakuta mama anaenda library, anamwambia huyu jamaa, nani anatokea Arusha wewe? Sababu hata Mafi mwenyewe Arusha bidi hata mlazimisha aje mjini. Sababu hata kwenda Arusha kwa mtu anaenda ananunua kopi moja ya Mafi kaja Kariakoo Mafi kafa. Sio, unaelewa? Yaani mtu anaenda Arusha kwa Mafi anapofanya kazi ananunua CD moja tu ya Mafi. Mtu akija Kariakoo huku kuna pisi 700.
Dade.
Wewe uko na pisi 500 Arusha. Naye anakuja tena Arusha kuja kufunga mzigo huko. Kila kitu kinafanyika.
Sio poa.
Ndio maana nakwambia town wacha.
Na kimtindo huu yeye Mafia hawezi kudai popote kwa sababu bado hata ile kazi sio yake pia.
Ehe, hawezi. Si ndio ile ninachokuelekeza kwamba kuna ulazima wa kitu uje ufanyie mjini. Ndio maana sasa hivi utakuta nimemuuzia bongo nani, bongozo, sio bongo nani, hiyo kwa udhamini. Sasa yeye ukishamuuzia umefanya naye tu. Ampe nani, ampe nani. Kwa mfano mimi nakwambia tu. Hivyo fikiri jamaa alifanya movie 20% yule maskini yule. Kwa mimi kutoa tu mifano.
Alofanya ile movie ya 20% ile ya
Yule ambaye ndio director ndio mali yake ile movie. Hiyo mpaka kesho movie sana cheza nayo tu anavyotaka.
Yeah.
Mpaka kesho anavyotaka. Ndio ile sasa ndio bwana nishakuuliza. Leo lakini yule jamaa maskini. Ana. Lakini ndio leo tunazungumzia. Ndio mafunzo.
Okay.
Yote yaone hayo mafunzo. Sababu hata mimi katika kutoka nimeanza kuangalia movie nini na nini na nini na nini. Movie ambayo na mimi imenipa hela kwenye kuonyesha banda video. Maisha yako wapi? Nikimtoa Steven Kanumba.
Maisha yako. Ah, okay.
Yaani ukimtoa Steve Kanumba, picha ambayo imekuwa inanipa hela. Maisha yako wapi?
Imeigizwa na nani na nani?
20%.
Hiyo ya 20% ile ya nani ambaye aliimba nyimbo zake nyingi mle.
20% hiyo. Inaitwa maisha yako wapi? Sikose ndo jina. Of course.
Ah, okay. Watu waliipenda sana ile.
Sio waliipenda, watu wanaipenda.
Ndio.
Yaani ile movie watu wanaipenda. Ile movie haina kusema watu ile movie wanaipenda. Kwa sasa hem piga mahesabu.
Safi safi.
Kuna watu mpaka leo matajiri kupitia Maisha Yako Wapi ya 20 pa. Lakini sasa ndo mafunzo. Mimi nakupa mfano, na naendelea kupa mfano. Bongo Movie hawa alikuwa akitoa movie marehemu nani? Kanumba. Sisi tuna library mimi. Nilikuwa nikienda step pale, nanunua copy, nanunua 5. Yaani Kanumba kama Kanumba nanunua 5 kwa sababu mimi nilikuwa najua Kanumba huko anasumbua vipi mtaani. Yaani mimi mwenyewe tu binafsi najua Kanumba anasumbua vipi mtaani. Kwa nanunua mzigo wa kufanya nini? Tosha.
Okay.
Hata ikichubuka mimi na nyingine ya Kanumba.
Okay. Kwa sababu unajua uhakika, yani hapa siri hasara.
Yani najua kikafu chengine mimi sijakile Bongo Movie kitu gani kimewakuta. Siku naenda kwa namjua Step, Steps anaitwa yule jamaa pale. Ndio alikuwa mwindi yule, sio nayo alimtibua nini wale Bongo Movie wale.
Si mambo ya copyright, yeye alikuwa ananunua copyright.
Kwa sababu nakumbuka.
Nahisi story za hivyo, yani sina uhakika, lakini nishasikiaga tetesi za hivyo kwamba alinunua copyright na kitu ambacho hakikuwa sawa. Kwa hiyo mikataba ile haikuwa sahihi. Ilitakiwa wawe na makubaliano ya muda fulani, sio ununue kazi moja kwa moja.
Sasa
Nafikiri ilikuwa ilileta utata hiyo.
mwisho wake kesi wameuona.
Kwamba unahisi kwamba Steps kama angeendelea kuwepo Bongo Movie ingeendelea kuwa juu.
Amini maneno yangu.
Okay.
Kwa sababu sidhani kama sasa hivi kuna CD zinauzika kama tamthilia. Sasa mimi nauliza. Unaweza kusema, oh, mimi sasa hivi mimi nafanya sana vizuri, napata sana kwa tamthilia. Je, ungepata kote?
Inakuwa ni vizuri zaidi. Lakini kiwango cha Bongo Movie sio kwamba labda kimeshuka, labda hamna watu wakali sasa hivi. Au watu wakali wapo ila ndio hizo opportunity hamna.
Wamepotea kwenye mabanda video.
Ah, kwenye mabanda video huko hawapo.
Yani hilo wakubali wakatae kwenye na imani kabisa kwenye engo za banda video. Sasa kwa mfano mtu unaenda kuangalia, kuna vitu vinafanyika tutakuzungumza, yani kuna picha unakaa unaangalia hivi. Sema Bongo Movie vipi? Unajua ndio haya tunasema yani kwamba kuna Bongo Movie wamewachafua Bongo Movie. Wale akina anti akina nani, unaona bwana.
Okay. Okay.
Kuna Bongo Movie huku sijui wanashindwa kuambiwa bwana nyinyi bwana mbona sio soko lenu hili? Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi hakuna Bongo Movie yoyote ambayo inaweza ikawekwa banda la video watu kweli wakalipia wakaingia.
Ikavutia kama zamani? Ah, sidhani. Sidhani.
Okay.
Yani kama zamani. Kuna muda fulani unajua ndio maana nasema watu wengine anatakiwa mtu ndio maana nakwambia akili inahitajika. Siku kuna kitu kinasumbua Madebe alikuja mtu anaitwa Madebe yule. Yule ukimpanda kwa banda video nakumbuka kwa muda fulani ukimtia nilikuwa naenda kwa banda video kutoka watu ukimtia Madebe. Sasa inakuja Sio lina mazungumzo, yani mtu anasema okay, siku ataongea hivi.
Ah, wana mazoea, watu wanaanza kuzoea.
Yani tunaingia huyu jamaa na mesali tu.
Okay. Kwa hiyo kubadilika ilikuwa
Jamaa kubadilika, na mara wanamkuta Ulaya huko. Leo Lambo atakuwa yuko vitani, movie hii.
kesho anafanya hivi,
Utanodi atakuwa yuko hivi. Sasa unajua tu ehe.
wanabadilika.
Na mimi nasema si mbaya kufanya tamthilia, lakini wengine nasikia kwa mfano ile Kombolela hii. Kwa mwingine ataka alione lile, lakini ule muda ambao unapiga mahesabu kwamba huyo atakiwa alione,
Yeah, yuko busy.
yeye alione si kwenye hana simu hii. Hii simu na wengine si hatuna. Unajua kwa TV na vile vile hana. Lakini kama yupo kuna CD yake ipo.
Ah, mtu anaenda ananunua muda wote anaotaka anaangalia.
Awe. Awe Banda ya video.
Okay. Ah, banda la video ta.
Mimi nakwambia usangana kwamba banda ya video. Kuna watu maisha yako kwenye banda ya video blaza.
Yeah, okay.
Yaani kuna mtu yeye ratiba yake ya kazi iko sawa sawa na banda ya video.
Lakini pia changamoto
Taki pukushani, hata atatoka kazini ana picha mbili kashajipigia mahesabu na kumalizini jina lale.
okay.
Na kwa mtu kwamba leo na kwa mtu mwingine kwamba leo weekend.
Kwa sababu ana TV nyumbani si.
Mimi sinajua wateja na tajangina sana Jumamosi Jumapili nani yupo hapa. Atakuja pale saa 5, atakula, ata nini kipindi hicho, kila kitu mpaka usiku anaaga aenda. Lakini ipo haumuoni tena mpaka tena Jumamosi Jumapili niko nao wateja staili hiyo. Sababu na kwa hiyo najua kuna wengine hao vipengele vyao hivi natakiwa uone kupitia abe.
Kwa hiyo wewe unavyoona ni kwamba uhisi kama ni changamoto kwa upande wao kupata haki zao, kwamba banda la video sawa, na banda la video linasajiliwa linakuwa na leseni pia, si ndio?
Sisi ndio tulikuwa tulikuwa tumesajiliwa.
Ni kipindi mkawa mnasajiliwa.
Tulishaambia tusajili.
Lakini kuna changamoto hapa, mimi nimetengeneza filamu yangu, wewe unavyoenda kuionyesha kwenye banda la video, mimi nafaidika vipi?
Mimi nishanunua.
Kuna wewe ukishanunua ukipeleka kuonesha watu wengi, inaendelea kukupa hela siku hadi siku, huoni kama kuna utata au?
Ngoja, ngoja. Unajua ngoja ngombe kitu kimoja. Mimi si labda sikili yangu itakuwa iko sawa.
Au pengine nyinyi mnunue kwa bei ya juu zaidi.
Mafikiri yangu mimi inanipa hivyo kwa sababu nakutoa tu mfano. Sababu kwa kuambia tu maisha hapo, maisha yako wapi? Maisha yako wapi ya 20%? Nimekupa mfano mdogo. Hivi yule jamaa atakopa mpaka sasa hivi yule ni nani kafaidika sasa?
Amefaidisha watu wengi sana of course kutokana na yule ambaye aliyetengeneza.
Yule jamaa yule ambaye anauza haki yake ile movie, ile haki ile movie ni ya mtu.
Nasema wengine ndo wamefaidika zaidi kutokana na yeye mwenyewe mwenye ile movie
Yeye yule mwenye ile movie amefaidika na anafaidika mpaka kesho.
anaendelea kufaidika
Kwani sifyatue? Si ya kwake yani? Ndio maana nasema, je, 20% akauza bei juu au akafanyishwa kitu kwa gharama labda kwa mfano hivi gharama juu. Si nishamsikia hata mwenyewe mara kibao anazungumza kwamba yeye alilipwa milioni 2. Shakumsikia.
20%.
Ehe, milioni 2. Sasa ile picha mpaka katika maisha yao jamaa akosi milioni 200. Sio 200.
Hela nyingi sana.
500 wanaweza kufika huko na utajiri atakuwa nao. Sababu yeye nikwambie tu sikutani. Yeye hata leo akae hivi mwaka mmoja ipotee sokoni, mwaka ujao kacha Kariakoo pale ipo watu wananunua. Maisha yako wapi? Chunguza movie ambayo inaongozwa kwa kudondoshwa chacha kama anaitupa basi mbaya hivi. 20% watu wanaipenda ile movie.
Ya ile nakumbuka niliangalia ile movie nzuri sana.
Mimi nakwambia kitu ambacho kipo nacho, nakwambia kitu ambacho ni cha ukweli kabisa, ni movie ambayo Kanumba.
Okay. Na Kanumba pia.
Kanumba pia. Sasa isipokuwa sasa kinachoendelea sasa hivi, sishangai watu waweze kununua Kanumba kwa sababu kizazi kimebadilika.
Okay.
Yani kizazi sasa hivi ukimwambia masuala ya Kanumba, kile kitu kinaenda kinaisha.
Yeah, sure.
Kwa hata ndio kuzungumza movie 30% hapa. Unaweza kwenda kung'ang'ania wale ambao umri kama yetu tunaweza kununua. Lakini sasa hivi sasa ndio tuache, labda ndio zamu yao watu wa series, tamthilia, labda ndio miaka yao labda.
Ambapo inatakiwa kuna kitu tujifunze kwenye upande wa Bongo Movie kwamba inafika hatua tunatakiwa pia kubadilika pia. Kwa sababu kizazi pia kinabadilika, ni kuendana na kizazi pia.
Kinabadilika. Sasa nimekuta hata mfano hapo kuna movie za tamthilia kila siku, movie za mazungumzo leo unatoa tu labda kila siku unatoa hadithi tu. Unajua basi kwa mfano mimi sitaki kuzungumza, kuna movie moja hapa inatamba sana mitandao mitandao watu wanaangalia. Mimi sitaki kuitaja hiyo movie. Lakini mimi siwezi kuitazama kwa sababu najua kila ninapotazama nitakutana na methali ya mtu. Yaani huyu jamaa, yaani movie hiyo hata nikiangalia misemo ni ile ile.
Semo mesali. Ah, okay.
Yaani hata nikiitazama tamthilia inatamba. Lakini watu wanaomba bonge kitu, lakini Kuna vitu bado sio bonge ya kitu, sababu kuna kitu utakikutana nacho tu nani ni wale wale, afu wataongea mambo yanahusiana kile kile.
Ah, okay.
Sasa watu wengine wasiojua hicho kali. Mimi siongei uongo, mimi Kiswahilini najua mabadiliko ya kitu. Mchizi nani anaitwa yule Wakombolela yule?
Director wa Kombolela au? Nani nafikiri ya kwanza aliongozaga Majagi, sijui ya pili nani hapa?
Abduli.
Abduli, ya Abduli.
Abduli. Ujue anafanyaje kesho? Sio, umeelewa? Yaani ujue wale machizi kesho wale atapa maneno, atakuja na kitu gani?
Anakusurprise kila siku.
Of course, yaani anakupa kitu ambacho hapo watu wengi hawajui, kwa sababu unajua mtu anaweza kwambia mimi sifuatilii, wewe hujakalia uswazi. Si umeelewa? Yaani hujakalia kwenye maisha ya Kiswahili.
Maisha ya Kiswahili, yeah.
Alafu hujui kwamba hata wewe ukivurugwa leo na maisha ya kitajiri, ukisema bwana ngoja na hela yangu mfukoni, ngoja nikaitumia uswazi, lakini sehemu yenye vicheke amani. Kosa kurudi na amani nyumbani nipige makofi. Yaani nenda ile lako umetoka kasema ngoja ngoja kwa kale wewe. Sio kwa Masaki. Hapana. Ngoja kale sofu fulani. Afu tuliza kichwa. Sport na amani. Sijui. Kani sema mpaka sikufanya ubaya, lakini sehemu ambayo sport na ilivyo sasa kumbe kuna tofauti mkubwa.
Ndiyo.
Kwa ukitazama na vile vitu ambavyo yule jamaa anafanya mimi kwenye yaani mpaka sema bwana kila siku kuna ubunifu. Kila siku kuna ubunifu. Kila siku kuna ubunifu. Kwa ndio vitu ambavyo kikoza hata mimi kwa naonyesha kama ile kwa wenzangu naonyesha video ile Kombolela nilikuwa nalipanga kwanza asubuhi mpaka jioni.
Ungekuwa unalipanga.
Tajiri mimi. Sio kama naongea masiara.
Kweli, na watu wangekuwa kweli wanajaa.
Oya.
Mtu atoki.
Unatokaje?
Yeah,
yaani unatokaje? Unajua ni move, ni kitu ambacho kimetengenezwa, unakiona kabisa ile, unaona kabisa of course anavaa suti, anahusika na suti yake.
Yeah.
Unaelewa? Huyu anayefanya hivi anahusika kitu fulani, kwa hiyo unaona kabisa eh. Sasa unakuta movie moja anavaa suti karibia hata 40, kila mtu anahangaika na suti. Mtu anafanya, mtu anakuta, unakuta movie mtu anavaa suti mpaka unajiuliza sasa huyu anasimamia kaoshi suti ya nini?
Yaani kuna Na nafikiri pia wewe umeweza kuweza kuwa na jicho hilo kwa sababu umeishi sana na movie za wenzetu mbele.
Anasimamia kaoshi.
Umeshaonesha.
Alafu umekumbuka kitu kimoja. Na kitu ambacho mimi na kiwa yani kinaniuma mpaka leo sijajua ni movie gani. Sisi pale kwetu kushaitiwa picha pale Fisi. Kamera hizi ambazo tunazoea demo yake sasa hivi watu shimi kubwa hii ishakuja pale Fisi.
Watu walikuwa wanashoot.
Imekuja container pale. Wazungu.
Ah, wazungu.
Ile movie ya kifungwa ishafanyika. Kama kuna mtu ana kumbukumbu ataweza kuniambia pale.
Okay.
Ilishafanyika pale kwetu katikati uwanja Fisi mkuja, yani oya, yani ilikuja mitambo hiyo uwanja Fisi paka mtu alibidi akae kimya. Acha na kamera hizi mnacheza nazo nyinyi. Kuja mitambo kabisa na director wakubwa wale wazungu, ni movie ambazo walichukuliwa washikaji pale. Inaonekana ile movie ni kama ya wafungwa.
Okay.
Container kubwa ilikuja special, kazi yake ndio hiyo. Kuna watu vibaba, yani mtu bunduki ile la plastiki, lakini ilifanyika pale, yani ile movie kila mimi nimeonyesha beta video miaka yangu yote naisubiri ile picha niwaone ni movie gani. Ndio maana nikasema kwa wale wazungu wana kazi kubwa. Usikute ile movie ishatoka ile vipande vyetu vimekatwa. Hey, usikute ile movie lishatoka ila vipande vimekatwa.
Vipande
Alafu kuna siku moja ameshasema kama si hizi jojo ile jojo la soko lile. Kwa hiyo kuna mpaka nikajiuliza hizi hii movie ni Afrika Afrika.
Hamkupata fursa ya kuuliza ni movie gani?
Una muda kaka, Yani walikuja pale, walikuja wale ghafla pale na ulinzi ukaongezeka pale, wakafanya ya kwao.
Lazima uongee yes no you know sisi kwa sababu hawajui Kiswahili.
Umeona, wakaomba watu wengine wamefungwa pingu, wamewekwa mule ndani, lakini baba kamera unasema ya kitu hizi mimi hizi nini drones Mango Face nimeziona Yaani kitu nakishangaa mwenyewe, hivi mdudu gani juu anahangaika.
Pale.
Lakini watu kuja kweli watu walipiga pale kazi. Kama watu wana kumbukumbu mpaka watasema watazama. Alafu sisi tuna bahati pale. Tushampokea pale Jay-Z.
Jay-Z pale uwanja wa Fisi pale.
Of course, Jay-Z simuona kaja alifungua pale visima Mwananyamala wapi, sisi tushamkamata pale Jay-Z. Sisi tushamkamata pale Kelly. Aliimba Nelly ya. Pale sisi tushakamata. Mimi mkono wangu nishapenda dogo dogo pale hivi pale pale kwetu uwanja.
Nelly.
Ndio ule mradi wa visima vile.
Yeah.
Akaja na tena akaja tena mambo ya ukimwi.
Okay.
Wale kiwanja Fisi pale mbona tushapokea Kongo Kongo wengi sana, ni wakubwa wakubwa ni wengi sana.
Kwa kumalizia, unahisi utofauti gani mkubwa sana ambao unauona kwa maisha hayo miaka ya 2000 huko, harakati hizo za mabanda ya video, makempu, harakati za usela ule, Usela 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 kweli kabisa ule. Kuna tofauti gani na maisha sasa hivi, na pengine ni kwa nini huo tofauti umetokea? Kitu gani kizuri, kitu gani kibaya?
Swali zuri. Unajua mimi naamini kwenye utandawazi. Mimi katika maisha yangu. Yaani naamini kwenye nahitaji hii
Nini teknolojia?
Teknolojia kwa sasa. Yaani naamini kila kitu kina madhara yake na uzuri wake. Ndio nikakwambia hata fisi yangu ina mabaya yake na uzuri wake. Kwa mfano sasa hivi pale kwetu pale, umeona wakati mimi naishi, of course kwenye bora wetu sisi fisi hamna neno kingasti.
Okay.
Yaani kusema tunaishi sisi hapa kwamba mimi nafugwa na mtu fulani.
Mario, wanaita Mario.
Mario. Ila ile mwisho kati mpaka sasa hivi
Hizo tabia zimeanza.
Ndio zimeanza. Yaani unakuta mwanamke ana fuga mtoto wa kiume. Yaani unaweza ukaenda, wewe unaweza ukaenda hii nakupa hata wewe ibebe kichwani na nakupa hata mtu yote yaichukue. Hii sehemu yoyote blaza. Unaweza ukaenda bar. Si ndio? Ukamkuta pisi yupo labda kaunta. Na ukaenda ukakadi pale kaunta. Mambo vipi, mkapiga story fresh kama kawa kama kawa. Sasa bwana mimi na kampani yako. Kwa chukuana mkakaa kama labda mkakaa kwenye meza. Mnakunywa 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 demo yake. Ukishamwona ukiona lipu za tipu za senator toilet. Ukiona na mwani bana ameenda amenyanyuka simu yake. Basi ashaanza kukuletea ugeni. Atakuja kuna mambo atakaa kaunta. Naelewa vizuri.
Okay.
Hapo nani nani atajifanya yule mambo, atajifanya kama amepita ndani chooni, atajifanya mwana wewe kupo kwa hapa sijui bwana mimi niko pale bwana nimekaa bwana. Ah basi poa. Utamsikia demo anakuambia demo ashakupima upepo sababu ashajua matumizi yako. Wewe mpaka pale toka mmetumia mmekaa muda fadha ushamnunulia bia karibia 4 mfululizo, unajua huyu hela nani. Takayo jamaa hapa na gas kimoja atakwambia yule mshikaji wewe paka poa kishenzi yani. Sijui umeelewa?
Ndio.
Yule mwana yule kapoa kishenzi yani, kapoa eh. Kwa hiyo kama kapoa yule rafiki yangu na kani mimi napokaa chumba hivi hivi na hivi. Chukulia hata baba, chukulia hata chochote, anakuja bia gani utaanza. Unajielewa. Sasa utajikuta ghafla unaingia kwenye matumizi ya watu wawili
Bila kutegemea.
Bila kupenda. Jamaa utamnunulia pipe konyagi, ata keki shamblo kidogo anakuja.
Anajoin na Ndio.
Anajoin kwenye meza. Unapiga piga bia, unapiga piga bia. Ule muda ambao yule aliambiwa afanye biashara, yani kwamba kuna muda ambao yeye anakuwa labda wewe umekuja muda ambao kwa mfano unaweza kuwa umekuja muda ambao demu kapata labda shilingi elfu tayari 20,000 chatumika watu wengine. Umeona bwana? Kishaanza kumkolea na kishaanza kumkolea anamwambia. Sasa atakuponyeza atamwambia bwana mimi hapa nilipo bwana hela toka na nyumbani natosha tuondoke. Kwa hiyo utabaki unaweza ukajikuta umelewesha watu umeenda kufanya starehe wao.
Umefurahisha watu.
Ehe, sasa hiyo na kuna wengine sasa wanakuja wale kazi yao wale mpaka mwanamke anamaliza biashara au anaondoka na mtu. Yaani wewe mwanamke anatumika pale, yeye yupo. Huyo ndo mshangana anapelekewa. Wewe mwenyewe unamwona kabisa yule kingasti wake anapelekewa bia, ajali na mitatu nini. Unajua? Tatu kijana elewi anapelekewa bia. Yeye anatumika yeye jamaa yeye. Toka pale saa 11 shundo umetokea leo umemkunja demu na anakuja ufujo anakuingilia na nini? Ndio mtue. Sasa wale ndio vijana ambao sasa sisi fisi ndio wakati mimi naanza kungoka madarakani ndio nawaona sasa hivi wanazidi kuwa Wanazidi kuwa wengi, yani kwamba wale vingasi.
Wanazidi kuwa wengi.
Sasa ile inachangiwa na nini unajua, ndio umeniuliza swali. Kuwakuta sasa wale. Sababu wale wababe wa zamani wale wako ni somo na ni funzo.
Okay.
Sijui unaelewa eh. Sasa wale wakuta afu vijana sasa hivi sijaelewa shida ni nini, kwa sababu unajua mimi ninachokifahamu, mimi wanawake watanisamehe sababu mimi ninachokifahamu kila mtu anafanya kazi, kiungo changu nami vile vile kazi. Yani kila kitu changu mimi kwenye mwili wangu vile vile kazi, hata kukutana na wewe mimi yani chochote kile. Sasa wewe usipo sijui nisemeje. Alafu kwa nini unajiona chingine basi unakutana vya ajabu, unakuta mtu anakuambia kabisa mimi ndo wake, yani mimi yani yeye. Unajua sometimes makala najiuliza. Unamuonaje wake kati mtu anaenda club akutana kila aina ya mtu? Yani huyu anaenda sehemu Hata kama ndo pesa anatafuta, alafu bado anakutana kila, yaani katika huko kuna mtu anakutana na wewe anakuzidi tu. Sema ndo vyo sababu ndo ndo sababu ndo ushajekea. Sasa fanyeni kazi ili mambo mengine yaende. Sasa vijana wengi hao kwa hivyo. Chengine sasa masimu. Mimi naamini kabisa masimu haya bwana, haya yameharibu vitu vingi sana. Yameharibu vitu vingi na yamejenga vitu vingi.
Okay.
Yani masimu haya mwanangu, sababu zamani sisi tulikuwa tunapiga picha bwana. Yaani mimi ukinikuta bwana una picha, wao walitumia hela ya mwalimu kupiga picha shule. Mtaji wa mwalimu nani ule nilitumia picha kupiga picha zile za shule za hivi. Mtaji wote ule mwalimu sijui jina lake limenitoka. Nilipiga kwetu kuna picha zetu zile za hivi. Kisa sasa hivi mtu atakishakaa jilamba lipsi, amenini na yeye
Vitu ambavyo havikuwepo.
vitu ambavyo vikuwepo. Afu hata movie sometimes na download movie na unahitaji bookmarks you need unaita book na account yangu na nini fulani hivyo, mimi nitaangalia movie. Lakini sasa mimi niangalia sasa hivyo mshenzi mpaka leo. Picha mpya hata nikikuta kwenye mtandao siangalie mpaka nikute imetafsiriwa.
Tayari umeshazoea.
Yaani nimemeza, kuna vitu vyangu nimemeza. Kwa hiyo hii movie mpya naikausha shaka ile jina. Kwa hiyo nitaingoja.
Labda DJ Maki au nani?
Maki sio mwingine, kiwa kizungu mimi siwezi kumwangalia mtu yote zaidi ya Maki.
Maki
Mimi nina ma DJ special kuwatazama. Msikiza Maki, msikiza Black, msikiliza Baba D. Jumakani nimemtupa kwa sababu movie za kusini.
Anafanya sana movie za kusini.
Afu kusini siku hizi wana mimi sioni watu wajui picha. Sasa hivi hamna picha ya Kihindi.
Zamani picha za Kihindi ukizungumzia picha
Sasa hivi kuna picha watu wameiona jiti wewe. Sandeo atakiwi mchafu. Hivi
sio poa.
watu wameiona kweli hizi movies, watu wanaangalia sasa hivi watu hivi mtu mimi nilipigisha shule niliandikaga story ile ya choli choli chupike chupike. Nilikumbuka gondo chupike chupike.
Choli choli chupke chupke.
Mwizi wa mapenzi kisirisiri Juma anatupodai.
Yeah.
Ile picha ukiitazama kabisa ile unyanyuki. Hata kama mtu akwambia nyanyuka tu ndio kale. Niambia mimi siwezi kwenda kula. Kuchi kuchi tena unakaa sema yeye. Sasa hapa haija kupiga jahazi la nini?
Yeah. Kalohanao.
Kalionao. Yaani una picha unakaa unasema unaona?
Ukizungumzia action, mwanzoni alikuja kuja na action pia kina Bazgal kidogo akaja, afu wakaja sasa action zao ndo zilikuwa hivyo, lakini ukija kuzungumzia love story, jamaa walikuwa wanatulia, walikuwa wanaandika
Yaani kwenye movies za action mimi si ndio maana nakwambia hata kuja kwenye action, hata kuja kwenye movies za action Sunil Shetty alikuwa anafanya vizuri.
action. Sasa hivi si ndo wanafanya too much, ndo hao wa kusini nafikiri.
Kusini si ndio hawa ndio weusi? Hawa ndio weusi hawa. Sasa piga mahesabu, mtu mwingine hajui. Kwa mfano kuna movie moja inaitwa Lakshaki ya ile ya Sunil Shetty.
Action.
Kuna mbabe mmoja mweusi Tania atoa waya ile.
Tania.
Afu anakaba. Sasa yule mwindi wa kusini yule. Sasa mtafute anapopigwa kule kusini, afu kule anapigwa kiboya kama vile. Ndio unaona tofauti. Yule jamaa nimeungana pamoja siku moja nimekaa movie ya kusini nikamuona yule mshikaji. Oya, leo imeniuma. Hadi sana anapopigwa yule Tania kama wewe Tania kwenye ile movie.
Alivuma sana Tania, ukisikia Tania.
Of course, yani picha unasema hii sasa naangalia movie. Alafu kwa naangalia movie, yani wewe ndio maana nakwambia ni uhalisia sababu biashara kesho watu wanakuja, watu 10, 15. Yaani watu wanaondoka banda video, mtu anakuambia, "Oya, kesho bwana naomba zidi." Anasema zidi. Kwa hiyo unaona kweli kwa kesho kutoka unatabiri, yani movie watu wanaomba movie, wanaomba movie kweli. Na basi sasa hivi nakwambia. Lakini ndio kweli, maana kitu kinabadilika ndio ile meta. Ndio maana nikimsikiza Juma kuna movie fulani naangalia, mimi naona Juma anaangalia picha mkubwa, stenge mkubwa. Akwambia hiyo India imekosa tunzo, imekataliwa, sio na nini, lakini cranky picha fulani ukiangalia unaona ina mibunduki ya kisasa. Lakini mimi mtu mwingine anakwambia huyu Juma anazingua. Kumbe mimi ambaye najua soko, nasema Juma yuko sawa. Sababu Wahindi wa kule wana movie zao, wanaenda movie zao.
Sio hizo. Yeah.
Kwa hiyo ukienda kule wanalazimishwa. Na movie moja nimeangalia tu bora ya Ajay Devgn 1 na 2. Ina mambo ya kusini yale. Lakini bonge moja ya movie, lakini mambo ya kusini.
Okay.
Ila mimi naangalia sababu yeye anaweza vibaya huyu. Yaani mimi naangalia mtu akipaa tu hivi. Nasema huyu hakuwa hivi.
Yeah. Yeah.
Aje unamkumbuka alimpiga mzee Shanti shingo ngumi mpaka kishingo ikanyoka. Kwenye bora yake mzee Shanti kishingo ile. Unakumbuka?
Za shati kishingo.
Yaani kuna picha unasema sasa hapa kweli nilikuwa naangalia unyama. Sasa
Yeah, of course, so excited. Yeah, na kuna mambo mengi sana ambayo yalitokea kipindi hicho, na kuna mambo mengi sana ambayo Tumejifunza, tulijifunza na mambo mengi pia ya kujivunia, japokuwa bado changamoto zilikuwepo kama hizo harakati za usela nini, uhuni uliopitiliza, ugomvi, kuna wengine wameishia jela na vitu kama hivyo. Mi niseme ni kushukuru sana kwa uwepo wako leo. Tumepiga stori hizo, tumeweza kuingia deep sana na kuchambua hayo mambo. Kuna mengi ya kujifunza, kuna ladha fulani ya old school tumeipata kupitia hizi story, na kuna vitu ambavyo tumevijua tulikuwa tuvijui, mambo ya kutafsiri movie kwenye banda la video live na nini. Kuna wengine walikuwa wanajua labda pengine chumbani anajifungia anaanza kurekodi, kumbe hata live ilikuwa inafanyika.
Inafanyika bila shida.
Ya, na live ilikuwa ndo kama vile ilikuwa show, watu wanajaa kweli kweli. Ya, kwa hiyo nafikiri ni mambo ambayo tumejifunza vya kutosha. Mi niseme tu nikushukuru sana na niwashukuru pia ambao wameweza kutufuatilia mwanzo mpaka mwisho. Niwatakie wakati mwema. Naitwa Chuma.